Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
So umekuwa wapi? Muziki ndio umekutengenezea hizi dola na mwili unaonekana pia umeneemeka, ngozi pia imelainika.
Yeah, ni mziki.
Ehe.
Mi inakubambia pia ilinitengenezea dona, nikakuwa mjanja, nikasave, nikakuwa na akili ya mwanabiashara.
Ehe.
Unajua music ni business.
Mhm. Yep.
At least hiyo kidogo kidogo ilikuwa kidogo, lakini nika save nayo, nikafungua nayo Katenga studio, ikapanda kidogo kidogo, nikanunua equipment za kufanya video studio, nikafungua hivi hivyo, mziki nalipa.
Mm. Mm. Mhm. Ehe. Ehe. Aha. Ehe. Inasemekana kuna tetesi za chini ya maji kwamba siku hizi Katenga jamaa anadili na real estate. Yaani huyu jamaa inasemekana anatuambia baadaye, sijui, lakini atatusaidia kwa sababu vijana, ninapomleta kijana mwenzenu katika show huwa nataka muweze kujifunza kutoka kwake.
Yes.
Atakufundisha vitu viwili vitatu ambavyo unaweza ukajifunza vikakusaidia katika maisha ili your future iwe poa sana. Kuna tetesi kwamba Katenga Katel anadili na masuala ya ardhi, mambo ya real estate na vitu kama hivyo, kuuza ardhi. Mimi nitaka kujua kweli ni fununu, lakini utakuwa unanifafanulia baadaye. Usiondoke mtu wangu. Nimeketi na mjamaa mmoja ambaye ni kati ya vijana ambao najua kwamba kutoka kwao unaweza ukajifunza vitu vingi sana. He goes by the name Katel, ukipenda Katenga. Yeah, he's here kama mwanabiashara, kijana mwanabiashara na pia mwanamuziki. Nataka tufanye hivi kwanza. Umegusia kitu kimoja kwa ufupi. Umesema uli invest kwenye music.
Yes.
Kwanza ulifanya muziki kwa kupatia hela, hela ukainvest kwenye music, ukafungua studio.
Nika invest kwa music, yes.
And then kitu gani kilifuata? Umesitisha muziki, umeuacha, umeingia kwenye biashara peke yake?
Ai, sijawacha mziki.
What's happening?
Mziki ni kama chakula.
Okay, talk to the youth. Wanakusikiliza.
Mziki sijaacha.
Mm.
Kuna kama hii mwaka kuna vitu tumepanga.
Mm.
Tunataka there's a launch nafaa next month.
Mhm.
Mimi na Alfayo.
Mhm.
Kuna a lot of collabos zinakuja.
Uh-huh.
But partly cause business ina kunikuza pia.
Mhm.
Sasa business ndio niko more on the biashara side.
Okay. Talking about business, what business do you do?
Mi ni video producer.
Mhm.
Na run Katenga.
Mhm.
On top of that, niko kwa real estate.
Uh-huh. Mhm.
Unajua nilikaa chini nikajiuliza, nikitaka kununua nyumba sahi ni kama 16 million, 10, niseme from 7 million.
Uh-huh. Mhm. Yep.
Nikakaa chini nikapiga hesabu, nikasema hii pesa siwezi pata.
Mm. Mhm.
Hata nikienda kwa bank ndalipa. If you pay 16 million utailipa in how many years?
Mhm.
Sahi niko 30.
Mhm.
Nikipewa maybe 10 years ndakuwa 55 kama sijamaliza mortgage.
Uh-huh.
Nikasema if niseme umenunua shamba at 300,
Uh-huh. Uh-huh.
umenunua moja, mbili, tatu, the appreciation ya shamba ni 50%.
Uh-huh. Mm. Inapanda haraka.
Inapanda haraka, ni hot cake, ardhi inauza.
Yaani bei ni hot cake. Ardhi inauza.
So imagine ununue sai 300, usave ununue ingine 300, usave ununue 300, in 5 years piga hizo shamba zote zimefika ngapi?
Uh-huh. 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 Hiyo ni pesa mob sana.
Si unaenda unanunua nyumba cash?
Unanunua cash money.
Yes,
So that's how you started.
that's my idea.
So uli save pesa za muziki.
Za mziki ilianza hivyo.
Ukanunua ardhi.
Inakubambia wapi? Ilikuwa kidogo kidogo, unaenda unapewa zingine 5K, 10K, 15, 20, 30, huko.
Mm. Uh-huh. Uh-huh. 20, 30, 100. Uh-huh. Uh-huh.
Then my idea, unajua kitu ilini drive, nilijua mahali nilitoka. Mimi nimeishi Korogocho.
Mhm.
Nimefanya kazi kwa mjengo.
Eh?
Yes, Katenga nilikuwa mjengo.
Ulikuwa unabeba mawe yale, unakoroga sementi ndio mwili huu.
Yes, kwani unadhani
Ehe.
nilikuwa nalipwa 190 shillings per day.
Ehe. Ehe.
Hiyo wakati nafanya mjengo na somea accounting.
I see.
Sasa mjengo ndio ilikuwa inanilipia.
Inakulipia shule.
Yes. Sasa ilikuwa mjengo na nafanya kwa fish pale Ruaraka huko.
Aha. Unafanya nini kwa fish?
Kupack, kuload container. Hizo kazi, yes, zilikuwa kazi mbili.
Unafanya kazi mbili ili uweze kukidhi mahitaji na usome.
Actually nilikuwa nafanya kazi tatu.
Ehe.
Nilikuwa nafanya mjengo Monday, Wednesday, Friday, Tuesday, Thursday, Saturday niko kwa fish.
Ehe. Ehe.
Friday, Saturday nilikuwa bouncer.
Ai, Katenga was once a bouncer.
Yes. Yes. Kama hujajua hiyo ni siri nimekupea leo.
Hiyo ni siri. Huyu jamaa alikuwa bouncer, yaani alifanya hizo vitu zote. Ndio maana miraba minne. I say.
So, lakini siku hizi tumbo imeanza kukuja. Nilikuwa mtu wa six pack.
Itabidi urudi gym. Okay, so uli save the little that you got kusoma na kuinvest.
Yes. Yes. Na kuinvest, then nikafanya muziki.
Ukafanya muziki.
Muziki kanipea at least some cash.
Mhm.
Nika invest kwa studio. Studio tukafanya, nika invest kwa videos, nikanunua equipments, cameras. So that's one nowadays we do videos, we do documentaries. Sasa from hapo my next stage ni kuingia kwa real estate. Sitaki kulipa rent. I want to own a house. Bado sijafika hapo.
Sasa tunakuja hapo tueleze zaidi mtu wangu. Mambo Mseto kama kawaida, unakuwa inspired na vijana ambao wanajituma kwenye kazi, na najua kwamba kuna kijana ambaye unasikiza. Kitu gani ambacho unaweza kusema kwamba umelearn kutoka kwa maneno machache ambayo ameyasema sasa hivi Katel? Unajua alikuwa anafanya kazi gani ya mjengo? Najua sasa hivi nasema na kijana ambaye yuko kwenye mjengo anajidharau, anaona mimi ni mtu tu wa kawaida, mimi yani sina umuhimu katika society. Asikwambie mtu you can be who you wanna be. Huo mjengo ambao unajenga unaweza kuja kumiliki mijengo yako na wewe pia ujengewe. Unajua eh? Na mbali na hapo ni kwamba unaweza kuwa unafanya kazi fulani hivi unaidharau, but the little that you get katika kazi ambayo unaifanya unaweza save, ukainvest, ukafanya kitu kingine ambacho kinaweza kupatia msaada. Hiyo ndio vijana kazini, yani kujituma kwenye kazi kama kawaida. Unaweza kuwa uko chini leo unajenga nyumba, unajengea mtu, wewe ni mjenzi, kesho ukamiliki nyumba zako. Unasoma? Unanisoma? Kwa sababu huyu jamaa alikuwa anafanya kazi ya ujenzi, alikuwa anapakia samaki, alikuwa bouncer, hauwezi ukaamini. Lakini kile alikuwa anapata kidogo alikuwa ana save ili aweze kuingia darasani akasomea accounting.
Accounting.
Alafu akaingia kwenye muziki, akarekodi muziki. Muziki ukampatia hela, akafungua studio. Pesa ya muziki ikamwezesha kununua plot. Ameingia kwenye real estate. Tueleze zaidi.
Yes, so umeona it's a journey. Naambia watu sio kitu ya siku moja.
It's a journey. Ehe.
You take time. Kama sahi tuko kwa real estate. Na kwa real estate nilijua, unajua huwezi ingia hivi. Kuna mtu anaitwa Alex Mwema.
Aha.
Yeye ndiye ameniingiza kwa hii biashara, amenifundisha, ananiambia this is how you do your business.
Aha. Aha.
He's been in the business for almost I think 25 years.
Aha. Ya mambo ya real estate.
Yes, mambo ya real estate.
Ehe.
Sasa unajua lazima ukue kama wewe, lazima ukue na mzazi.
Yeah.
Wewe ndio ulikuwa mzazi kunileta Citizen mara ya kwanza nikianza wimbo.
Ndio. Imagine, nakumbuka vizuri.
This was my first place to come as an artist for interview.
Imagine, and right now you are in real estate.
Yes, now right now I'm in real estate. Sasa kama na ile kumalizia tu na kumbusha watu six ways for you to succeed. Number one, you must trust in God. Kabisa.
Amini Mungu.
Amini Mungu. Number two, trust in yourself. Number tatu, don't be afraid to fail.
Aha.
Mtoto anaanguka siku ya kwanza, si ati atatembea, ataamka tena anguke, tena anguke, tena anguke.
Mpaka ajue kutembea.
Useme ati sasa nikianguka mara ya kwanza sitajaribu tena.
Aha.
Namba tatu, namba nne, work hard.
Aha.
Fanya kazi kwa bidii.
Aha.
Usilale uamke saa 6 alafu useme unataka ku make it. Kama ni kuamka asubuhi, wake up very early in the morning. Fanya mind yako ikuwe busy. Unaona?
Yeah.
Mi ulala 4 hours.
Hey!
Yes.
Na uko na misuli na neema za Mwenyezi Mungu amekujalia.
I only sleep for 4 hours. Nalala 1 by 5 nimeamka.
Ni bidii.
Namba 5, don't listen to haters.
Wachonganishi, watu wa kuangusha.
Wataongea usiku watalala. Wataongea usiku watalala. And they'll be the same people wale watakupigia simu wakwambie Buda Jos, uniachieko.
Usiniachie nikopeshe.
Na wapataga wengi. Niachie, niachie.
Na walikuwa wanakuambia uwezi.
Ai, huu ni bounce ataenda wapi?
Huyu anajenga nyumba ataenda wapi?
Number 6, always give back to society.
Rudisha.
Always. Go to orphanage. Nenda mahali popote. Kwa sababu Mungu ule amekupea ndiye hajawapatia wale. So try as much as possible to give back to society.
Kwa hivyo anakupatia wewe ili upatie wengine.
Yes.
Mungu akikubariki huwa anakubariki ubariki wengine.
Yes, usibarikiwe uingie kwa mlango alafu ifunge.
That's the thing.
Ingia kwa hiyo mlango ufungue wazi wengine waingie.
Hapana. Habari ndio hiyo mtu wangu. Straight kutoka kwa Katenga mazee katika Mambo Mseto mtu wangu. Inabidi sasa hivi yani nachukua break and DJ Flash nakuja kuchangamsha alafu nakuja kutambulisha wageni wengine. Yani it's been a pleasure to have you here.
Imenibamba na shukran Tuva, bado si nakumbuka you are the first presenter to ever interview Katenga.
Ehe. Nimemake tayari, nimefanya achievements kubwa ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunipatia.
Sana, sana.
Ningependa Mungu anijalie kuweza kufungulia milango wengi wengine.
Sana. Umesaidia wengi sana.
Naamini kwamba nitasaidia pia wengine zaidi.
Muhimu.
Ndio Mungu akikubariki, bariki wengine. Alinibariki na kazi ili kusudi niweze kubariki wengine ndio niweze kujitengenezea future. Katenga sasa hivi kutoka usanii
I'm one of them. I'm a living reason. Form inakubambia wapi?
inakumwambia wapi tu kwenye Mambo Mseto.
Kama kawa. Yes.
Aise, yani imependeza sana. So ndo kama hivyo, natumai kwamba utaweza kutafakari aliyokuambia, hizo vitu ambavyo unafaa kuvizingatia. Ni muhimu sana uweze kuvizingatia kwa sababu ni katika kipindi cha Mambo Mseto tunaita Vijana Kazini, ambapo unapata kujifunza hivi vitu vyote. Usiondoke mshikaji wangu.